Ajiandae Dennis Londo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Hili swala la hifadhi ya Kitulo liko pia Makete ambako ndio wilayani kwangu. Kuna mgogoro mkubwa kati ya wananchi na hifadhi ya Kitulo kwa sababu uwekaji wa beacon ya mipaka haukushirikisha wananchi, kitu ambacho kimesababisha mgogoro mkubwa. Lakini pia tuna hifadhi ya Mpanga Kipengere ambayo kuna vijiji kama Ikovo, vijiji kama Kimani, na kwenye hifadhi ya Kitulo mgogoro mkubwa upo kwenye vijiji kama Chankondo, kijiji kama cha Misiwa kule Ipelele. Je, ni lini? Kwa sababu serikali kupitia bunge hili ilituahidi kwamba itakuja Makete kutatua hii kero na haijaja hadi leo. Na ile timu ya mawaziri 8 pia ilisema itafika Makete, haijafika hadi leo. Ni lini serikali itakuja kutatua changamoto hii ya migogoro ili wananchi wangu waweze kupata maeneo kwa kufanya kazi, kwa sababu ndio waliotumia kuhifadhi hifadhi ya Kitulo hadi nyie mmekuja kuichukua mwaka 2005?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye aliandaa kamati ya mawaziri 8 ambao walikuwa wanapaswa kuzunguka nchi nzima. Na zoezi hili Mheshimiwa Naibu Spika tulilianza kipindi cha mwaka uliopita na tulizunguka kwenye baadhi ya maeneo. Nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Sanga kwamba zoezi hili bado ni endelevu, tutafika kwenye maeneo yote yenye migogoro na tutatatua, na yale ambayo yameshapitiwa na kamati hii tutahakikisha kwamba yanarudishwa kwa wananchi, na yale ambayo ni migogoro mipya Mheshimiwa Waziri ameshaunda kamati nyingine ambayo tumeanza kupitia tena upya maeneo ambayo yana migogoro ili kuhakikisha kwamba wananchi na maeneo ya hifadhi yanahifadhiwa vizuri, na wakati huo wananchi wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa.